Neno la Mungu asubuhi ya leo, Malaki sura ya 3 mstari wa 10. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula nyumbani mwangu. Mkanijaribu kwa neno hili, asema Bwana wa majeshi, mjue kwamba sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagia baraka hata isiwemo nafasi ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Siku nzuri. Mungu anasema nasi kwa habari ya kutoa. Tunafahamu kabisa Mungu hajawahi kusema uongo na wala hana huo mpango. Manake kila neno linalotoka kwake ni hakika na ni kweli, liko kama ambavyo amesema. Leo anasema embu tutoe zaka ili nyumbani kwake kuwepo na chakula, alafu muone kama hatajaza katika nyumba zetu, lakini pia katika hizo nyumba zetu hata nafasi haitakuwepo. Maana yake nini? Kwamba jifunze na tengeneza tabia ya kutoa fungu la 10 na sadaka zinginezo ambazo unatakiwa kutoa, na kisha unavotoa isiwe ni ziada. Ni vyema ukatoa sadaka ambayo inagusa moyo wako. Hiyo ndio sadaka ambayo inaenda kumgusa Mungu moja kwa moja, kwa sababu sadaka si ziada, bali sadaka ni kile ambacho kinatoka ndani ya moyo wako ambacho unatoa kama shukurani, kumshukuru Mungu kwa jambo au kwa ambalo ametenda au ambalo unatamani akatende. Kwa maneno hayo, kumbe sadaka hufungua malango ya mambo mazuri kutokea kwetu. Mungu akuwezeshe kumtolea kwa moyo ili ukabarikiwe kila mahali na kila kitu.